Ambayo tutaijadili pamoja na mustakabali wa elimu kwenye wilaya yetu ya Masasi na halmashauri ya mji wa Masasi. Hali ya elimu kwa maana ya shule za msingi na sekondari sio nzuri, ufaulu wetu bado uko chini. Sasa tukishaliona hilo, na kila mtu hapa anajua, lazima tupange mkakati. Kwa kupitia kikao hiki natarajia tutoke na mikakati mizuri ya kutukwamua hapa tulipo tuweze kusonga mbele. Lakini kwenye taarifa mtakazoziona, kuna taarifa mbalimbali ambazo wenzetu wa halmashauri wataziwasilisha hapa kutokana na mrejesho wa bajeti ambao tumeletewa na mengine. Kwa maana halmashauri ya mji na miji mingine yote, kazi kubwa ni kuhakikisha mji wetu unakuwa msafi. Niwapongeze halmashauri, mmeteua wazabuni ambao wanatufanyia kazi ya usafi, lakini sijaona yaani kwamba kuna wazabuni. Naona kama hali ya mji iko vile vile na hawa watu wanalipwa, iko vile vile, nyasi zipo, uchafu upo, tuna mzabuni. Sasa mzabuni anafanya kazi zipi? Kwa nini tunamlipa? Lazima na hili nalo wenzetu wa halmashauri, basi kama kuna watu tumewasolista na tumeoutsource hicho kitengo kwa ajili ya watu, tunataka mji wa Masasi ung'ae, sio hali ilivyo hivi. Hapana, mimi sijaridhika. Kwa hiyo tuongeze kasi, mwenyekiti, watimize wajibu wao, wafanye usafi, walipwe na tuwaelimishe wananchi. Kazi ya usafi sio kwamba halmashauri inakusanya hela alafu inawalipa tu watu. Hapana, wananchi wanatakiwa kuchangia, wananchi waelimishwe, wao ndio wanaozalisha taka. Sasa taka hizo ili ziweze kuzolewa lazima wachangie, waelimishwe vizuri, wachangie, mji wetu uwe msafi. Kwenye maeneo ya mji hatuishi hivi hivi. Kuishi mjini ni gharama, kila kitu lazima uchangie. Wewe ukiona mambo ya mjini yamekushinda, wewe nyosha tu, nenda Chiungutwa huko, nenda Chiwale huko, unaendelea tu kuishi. Lakini mjini hapa kuna ustaarabu wake, lazima tuende na ustaarabu huo. Ukiona hapa unashindwa, chanja mbuga, nenda huko Chikorokola huko, sijui ndio wapi. Lakini kwa hapa mjini lazima tuishi kwa standard, na ndio maana mjini mambo yake ni smart. Mjini watu wakikosa maji siku mbili ni balaa, lakini sasa hivi ukienda vijijini huko tunaotembea tukaona huko watu hawajawahi kupata maji mwezi, wanayafuata maji wanafukua fukua hivi. Hapa mjini ingesha kuwa balaa, mtu wa Manawasa angesha kosa amani. Vijijini huko kuna maeneo fulani hakuna umeme, haujawahi kufika tangu dunia iumbwe, na kwa hiyo kero ya umeme hawaijui. Hapa mjini ukizima tu pa, mimi sinakaa kule, yani ukikatika tu kwenye saa mbili unasikia mji mzima umelia yo. Ukirudi unasikia huo na umbwa wanabweka, sijui na umbwa wanajuaga umeme umekatika katika. Sasa mjini kuna raha zake. Kwa hiyo lazima mambo ya mjini tukae kimjini mjini. Kwa hiyo hawa wa usafi hawa watimize wajibu wao, vinginevyo kadi tunavyokwenda tutakuja kuwashauri wasiendelee kuchukua hela za wananchi alafu usafi haufanyiki. Na kabla sijasahau, nimeambiwa kwenye wilaya hii ya Masasi kuna utaratibu kwenye swala la elimu, kwa sababu wazazi wengi tukikaribia mitihani hivi, na tuna mitihani ya darasa la saba, wengine wanawashawishi watoto wakafanye vibaya ili wafeli huo mtihani, na lipo hilo tunalifanyia kazi. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwa mkurugenzi na afisa elimu, sasa hivi tuanze kufanya tracking kwa wanafunzi wetu ambao wanafanya mtihani wa darasa la saba. Kuna wengine wana maendeleo mazuri, unaona tu huyu kwa vyovyote vile lazima afaulu. Tuchukue rekodi zao kwenye mitihani alikuwa anakuwa wangapi na nini. Matokeo yakija kutoka amefeli, tutaanza na wazazi wa namna hiyo. Niliwahi kuwakamata wazazi fulani huko nilikokuwa, wanawaambia watoto Una shida gani ya kwenda kusoma? Waliosoma hao wengine si wako hapo. Kwa hiyo akawafundisha watoto mtihani wa darasa la saba wanaandika tu matusi. Lakini huko alikuwa na maendeleo mazuri. Kwa hiyo matokeo alivyo.